E bana, hii ni time nyingine tena na hii ni Bongo Refresh, na kama ambavyo unafahamu sisi kazi yetu kubwa ni kuwaletea stori zote ambazo zinawahusu mastaa na siku ya jana usiku wa kuamkia leo bana, huko Instagram mambo yalikuwa ya moto sana. Hivi ninavyozungumza na wewe, Manara pamoja na Zailisa wameshatemana, na usiku wa jana bana, walivuana nguo hadharani. Yani Zailisa alitoa yale ya moyoni, alitoa yale ambayo yalikuwa yakiendelea ndani ya nyumba. Ilifika hatua Zailisa akasema, bwana, baba mtu alikuwa vitu fulani havipandi, jogoo hapandi mtungi wenyewe bwaga anasema hivyo. Na kupitia Insta story Zailisa ndipo ambapo alipoongelea mambo yote hayo. Naomba nikusomee baadhi ya vitu ambavyo Zailisa alivyoongea na Haji Manara naye akaja akamjibu, au sio? Zailisa kupitia Insta story yake alianza kwa kuandika, mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend sasa, acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia, kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you, ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo under 18. Sasa raundi hii umechezea pabaya, umezoea kulala na mahouse girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto VF50 vyako akiwa shule umlagai. Kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu, na tumeambiwa na hatutakukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa jinamizi we. Unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo, unanitishia kunipeleka kwa Mange Kimambi unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima kama ushazoea kunidhalilisha, nitakupa unachokistahili. Sasa huu ndio ujumbe ambao Zailisa aliuandika kupitia Insta story yake, lakini baada ya ujumbe huo Haji Manara kama ambavyo unamfahamu waga koo lake alikabi bwana, akaenda akamjibu pale pale chini na kuandika, mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu, unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula, yote naweza kusamehe, ila kwa mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange unadhani hana akili? Ni baada ya kukulipua unataka huruma kwake? Acha roho mbaya. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Manara alienda akamjibu baada ya ujumbe ule ambao nimekusomea hapo awali, wa Zailisa kuandika kupitia Insta story yake. Manara akaja akajibu hivyo, lakini pia Zailisa naye ni wa moto sana, akaenda akareply kwenye huo ujumbe kwa kuandika, mbona una reply alafu umeniblock kiongozi? Chakula kipi unachozungumzia hiki kinachobaki na kusaza na kugalagala mpaka nawapa paka? We mtu mzima kisoda kweli, nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima, umesahau talaka nilianza kuitaka leo, nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na force. Hivyo ndivyo ambavyo Zai naye alimjibu Haji Manara, na hapo Zai anasema amemjibu mara baada ya kupigwa block kwenye Instagram account yake. Sasa before that kuna chat pia zilipostiwa, nadhani hii aliposti Manara mwenyewe chat akiwa na chat na Zailisa na vitu kama hivyo. Chat inasema hivi, tusome wote hapo. Ameandika, unazua na huyu mpuuzi wako anaishi naye asiye na hisani kama wewe. Na safari hii umegusa pabaya. Sasa hapa Manara aliandika hivi, alimjibu Zailisa kwa namna hii, akaandika, huna chochote cha kunifanya Zai, unadhani mimi ni mjinga? Kila matusi yako yote yatafikia kila mahali na kila sehemu, na kama ulijua utanisingizia jambo la kutunga, imekula kwako. Wewe umekuja kwangu hata nguo huna, unavaa vipedo na hata passport wala NIDA ulikuwa hauna. Nimemtoa mtoto wako shule ya Kanumba na nimempeleka shule bora, leo unanitusi eti sidindi? Ah, maneno jamani hayo bana. Haya ni maneno mazito sana kwa mtu kama Manara au Zailisa kuyazungumza, na of course unajua wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka kadhaa, na juzi kati tu hapa ametoka kusherehekea anniversary yao. So hivi vitu bana, kikweli mara ya kwanza watu walizani ni kiki na wengine hawakupendezwa au hawajapendezwa na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, na ninavyokuambia muda huu, muda si mrefu zimetoka kupostiwa picha, nguo za Zailisa zikiwa zimetolewa ndani, nguo zimefungwa kwenye mashuka, alafu kuna kinani fulani kile cha kuwekea viatu. Na kubwa zaidi sasa leo, kama ambavyo nafahamu, leo inachezwa mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam, na ninavyokuambia safari hii Zailisa ndio mgeni rasmi, na kupitia kwenye ukurasa wa afisa habari wa timu hiyo.
Zaka za Kazi ameposti ujumbe mrefu sana hapa kuhusiana na Zailisa kuwa mgeni rasmi kwenye mechi hiyo. Naomba nikusomea hapa. Kikweli nilivyoona ujumbe nikaa nimeshtuka, nikasema oho, Zaka za Kazi kaposti hivi, kuna minara kumbe ilikuwa imesimama. Sasa kupitia kwenye Instagram ya Zaka za Kazi ameandika hivi: breaking news, mgeni rasmi wa mechi yetu ya leo ni Twiga Chamazi Zailisa, ni mwanachamazi mwenzetu, na kabla mechi kuanza atashika kinasa sauti na kuongea na wanachamazi wenzake na kulihutubia taifa kwa ujumla. Atazungumzia pia tatizo la minara kukosa mitandao na kukatika katika kwa umeme. Sasa hapa ukirejea nyuma pale kwenye ule ujumbe wa Haji Manara, kuna sehemu alisema kuwa alimchukua mtoto wa Zailisa, alimtoa kwenye shule za Kayumba akampeleka international. Sasa anashangaa kwa nini anaambiwa hadindi. Sasa lakini pia tukiachana na hayo, kuna ile moja alisema kuwa jogoo wa mzee baba hapandi mnara. So Zaka za Kazi anasema leo Haji Amini Zailisa atashika mic na kuelezea tatizo la kukosa kwa mtandao ama kukatika katika kwa umeme. Nadhani ushaelewa vizuri bana. Mimi nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini, alafu mambo mengine ya mpango mzima. Ehe. Msenge nipe